Mtu anaenda anavyojisikia, lakini kuna yale makanisa ambayo yana msingi na yanasimamia kanuni na mwenendo wa mavazi. Mtu huwezi ukaingia umevaa kimini. Makanisa mengine yametenga utaratibu mzuri tu kwamba ukienda umevaa kimini, wako wamama wazuri wanakuvisha kanga. Ukivaa suruali wanasema katakei. Ukivaa hapo nako pia wako vijana ambao wako smart wanakuita, wanakurekebisha na mambo kama hayo, na hatimaye pia mtu unakuwa mtu mzuri kama utatii na kusikiliza na kunyenyekea.
Mchungaji, mambo vipi?
Safi,
Mchungaji, mtumishi?
mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Kanisa gani vile?
The Evangelist Assemblies of God. EAGT.
Hiyo ni kifupi kwa urefu.
Evangelistic Assemblies of God. Tanzania.
Kwa Kiswahili wanahitaji, wasiojua Kiingereza, kwa Kiswahili inatafsiriwaje hiyo?
Kanisa la Kiinjili Tanzania.
Kanisa la Kiinjili Tanzania.
Yeah.
Makao makuu yapo wapi?
Makao makuu ya kanisa yako Dodoma.
Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mtumishi, kwanza tukurudishe nyuma kidogo, jina nani vile?
Kwa majina yangu naitwa Josia Steven Jongo.
Cheo gani kanisani?
Kanisani mwenyekiti wa vijana.
Mwenyekiti wa vijana.
Yeah.
Asante sana. Vipi toka uanze kazi ya utumishi au wewe mwenyekiti wa vijana, ulianza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Uongozi wa vijana kwa taratibu za kanisa ni uongozi ambao tunafanya ni uongozi wa kidemokrasia ambao kimsingi unachukua miaka miwili watu wanafanya uchaguzi. Lakini nimeingia kwenye uongozi tangu 2018 mpaka saizi 2023.
Wewe ulichaguliwa, uliteuliwa
Mimi nilichaguliwa.
na watu
Ya, nilichaguliwa na vijana.
ili waongoze?
Ya.
Hivi mtumishi, vipi changamoto ziko vipi ukiwa katika huduma ya Kikristo?
Kwa nyakati tulizonazo ni kweli changamoto zipo, sio kwamba changamoto hamna, changamoto zipo. Na kwa wakati huu tunaambia pia nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Ni kweli kabisa watu wengi kwenye issue ya maombi kama vijana inakuwa ni ngumu sana, ingawa sio wote, ni baadhi yao ambao ukiitisha maombi na mambo mengine kama hayo wanakuwa wako mbali, wengine changamoto za kikazi na mambo mengine kama hayo. Na kwenye upande wa mavazi kwa vijana na wachunga, hapana. Kwenye upande wa mavazi wako vizuri, wako smart, namshukuru Mungu kwenye ile eneo. Lakini si kwamba kwenye jamii hawapo watu ambao wanakwenda na vitu kama hivyo. Wapo, kuna makanisa mengi, kuna madhehebu mengi sasa hivi yameanzishwa, mengine ni free church. Kwa hiyo mtu anaenda anavyojisikia, lakini kuna yale makanisa ambayo yana msingi na yanasimamia kanuni na mwenendo wa mavazi. Mtu huwezi ukaingia umevaa kimini. Makanisa mengine yametenga utaratibu mzuri tu kwamba ukienda umevaa kimini, wako wamama wazuri wanakuvisha kanga. Ukivaa suruali wanasema katakei. Ukivaa hapo nako pia wako vijana ambao wako smart wanakuita, wanakurekebisha na mambo kama hayo, na hatimaye pia mtu unakuwa mtu mzuri kama utatii na kusikiliza na kunyenyekea, unakuwa mtu.
Hivi mpaka ufikie hatua ya kumshawishi mtu mvuta bangi au mvuta sigara kawaida?
Kwa mimi kama mimi sina mbinu yoyote, kwa sababu anayemuokoa mtu ni Mungu mwenyewe. Lakini kabla sijamfesi mtu kwenda kuzungumza naye, inabidi mimi kama mimi nijiandae kwanza, nitamuomba Mungu, nitasoma neno la Mungu, alafu nitamfuata mtu, nitamueleza habari Habari njema za ufalme wa Mungu. Inakuwa ni kama vile mtu ninakwenda kupanda mbegu ndani yake. Sasa mwenye uwezo wa kuzifanya hizo mbegu ziweze kumea na kuchipua ndani ya yule mtu ni Mungu mwenyewe. Kwa mimi kazi yangu ni kufikisha tu habari njema kwa mtu husika, lakini anayemuokoa mtu ni Mungu mwenyewe. Yeah.
Hivi mtu kama wewe mtumishi umelala njaa na Jumamosi kuamkia Jumapili unatakiwa kwenda kanisani mapema saa 2, saa 1. Je, kanisani kwa utaenda na tumboni hamna kitu?
Ndugu mwandishi, niseme kwamba njaa haiwezi ikawa sababu ya mimi kutokwenda kanisani, kwa sababu naelewa kwamba kila nyakati kuna majira yake. Kuna wakati wa kupata na kuna wakati wa kufanyeje, kuna wakati wa kukosa. Kwa kama imetokea Jumamosi kuamkia Jumapili sijapata chochote, basi kwanza hiyo itanipa nguvu ya kwenda kanisani na kumuomba Mungu anisaidie.
Mungu atakusaidia au utatafuta kwa nguvu zako?
Nikimuomba Mungu, Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo nitakapomuomba Mungu, Mungu anaweza kafanya mlango, ikatokea kazi, nikafanya, nikapata chakula tena.
Basi neno la mwisho kwa vijana ambao sasa hivi hawajamtambua Mungu kwa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, utawaambiaje vijana wenzako?
Napenda kuwashauri vijana wenzangu wote ambao wananitazama kwamba hakuna thamani yoyote ya kuwa kijana kama hauna Yesu ndani yako. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wampokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yao, ujana wao utakuwa salama pia. Na ni lazima mtu pia ufahamu kuwa uwe na akiba baada ya maisha ya hapa duniani ni wapi unakwenda. Tunaona kwa nyakati tulizo nazo vijana wanakufa bado wadogo sana, lakini anapokufa na hajamjua Mungu inakuwaje? Ina maana matokeo yake anakwenda mahali ambako ulikuwa si mpango wa Mungu yeye kwenda kule. Unaona? Kwa hiyo njia sahihi au njia nzuri pia ya kijana ni kumpokea Yesu Kristo, maana Yesu anasema kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima. Yeah. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu wamtafute Mungu kwa namna yoyote wanayoweza, wafanye kazi, lakini wajue kwamba Mungu awe namba moja katika maisha yao.
Taarifa za vijana kutotaka kwenda kuingia kanisani kwa sababu ya kusingizia eti unani sasa hivi kanisani kuna ubatili mtupu. Hizo kauli unazichukuliaje?
Wakati mwingine pia ni kauli ambazo ukiangalia kwa nyakati tulizonazo wana haki ya kuzungumza hivyo, wana haki ya kuzungumza hivyo, lakini isiwe kwamba ndio sababu ya wao kwenda wapi, kutokwenda kanisani kumtafuta Mungu, kwa sababu makanisa ya kweli yapo na makanisa ya watu wanaofanya vitu kama hivyo yapo pia. Kwa hiyo ni lazima pia kijana ajitahidi sana kulijua neno la Mungu. Anapolijua neno la Mungu na anapomuomba Mungu, Roho Mtakatifu atamsaidia na atamuongoza kuweza kufahamu kwamba mtumishi wa kweli ni yupi na mtumishi ambaye si wa kweli ni yupi.
Tumeshukuru kwa muda wako mtumishi.
Ya, nashukuru pia ndugu mtangazaji.
Na Mungu akubariki.
Barikiwe sana.